Wakaazi wa Ola Bule waomba msaada baada ya nyumba ya jirani kuteketea. Wakazi wa eneo la Ola Bule wamejitokeza kuomba msaada. Hii ni baada ya nyumba ya jirani yao kuteketezwa na moto asubuhi ya kuamkia Alhamisi. Akizungumza na runinga ya Waso kutoka eneo la mkasa, Bi Hadija Halakhe ambaye ni jirani ya muathiriwa amesema moto huo umeteketeza kila kitu kilichokuwemo ndani ya nyumba hiyo.
Hiyo moto ilianza saa 1:30 kwa asubuhi. Yeye aliamuka, watoto naenda shule, yeye naye alikuwa anaumwa na meno akakimbia hospitali. Sisi wakati tuliona tu moto imetoka juu, hatujui kianzi ya hiyo moto, lakini hiyo mtoto, hiyo msichana vitu yake imeungua na hakuna kitu imebaki. Mwenyezi Mungu tu ametoa yeye na watoto wake, vitu yote hakuna ile kitu imebaki. Kwa hivyo sisi tafadhali, hiyo msichana ameumia, amepata hata shock, watoto hakuna kitu imebaki kwake. Kama nyinyi watu wakaaji wa Isiolo, naweza kusaidia hiyo msichana kwa kila kitu, mahitaji ya chakula, hata vitu ya nyumba yote imeungua. Msaidie na kila mtu ile kitu anaweza kumsaidia, chakula, mavazi na hata hiyo nyumba. Sasa yeye alikuwa ni mama single, ni mama anajitegemea, ni mama ya watoto. Sasa yeye amebaki kwa kuanja, muonee huruma, siwe Islamu siwe Mkristo, watu wa Isiolo County muokoe hiyo msichana asipate shock ya kukua wazimu.
Naye Leyla Mohamed ambaye pia ni jirani ameeleza nguo, vifaa vya malazi, kitanda na vitabu vya watoto wa Sadia Hassan vyote viliteketea, hali ambayo imewaacha kwenye njia panda.
Hii moto ilianza asubuhi saa 1:30. So in fact hata tujui cha kusababisha hiyo moto. So hakuna kitu imeokolewa hapa, na sisi kama majirani hatungeweza kuiokoa kwa sababu moto ilikuwa imeanza na ndani. So ningeomba county ama hata serikali, Wasamaria mwema waweze kusaidia vile hao watoto wataweza kurudi shule, kwa sababu huyo mama bado hali yake iko mahututi, hajajijua mpaka wa sasa ako wapi.
Fatuma Ali ameongeza kusema kuwa majirani walijaribu kuuzima moto huo uliokuwa ukiwaka mno, lakini juhudi zao hazikufua dafu.
Sasa hii msichana nyumba amechomekea ni jirani wangu, jirani yangu kabisa, hata nyumba yangu karibu achomeke. Islamu ametuokoa. Haya, baadaye tena simamoto akatukuta. Sasa wakati huo moto hata amekuwa zaidi. Sasa hakuna kitu moja amebaki bila ruhi yake. Bahati watoto wako shule. Naona hata nyumba yetu isipokuwa jirani na hiyo simamoto ametukuta, mandizi yote kila kitu ametumalizikia. Sasa hiyo msichana amebaki uchi hivi, anakaa kwa kiwanja, kila kitu, hali na mali. Islamu na Wakristo sisi hatusemi. Sasa ule iko na huruma yote asaidie.
Kwa upande wake, Bi Aisha Guyo ambaye ni katibu wa maendeleo ya wanawake tawi la Isiolo ametoa wito kwa serikali ya kaunti na wahisani kujitokeza kuwapa vifaa na bidhaa za dharura ikiwemo nguo, blanketi na hata chakula ili kukimu familia hiyo.
Tulipata msiba leo. Hii nyumba iliungua, hii nyumba iko hapa nyuma yangu, watu walilala salama. Hatujui ni nini ilichoma. Mama anasema hata jana jioni hakuhakisha hata moto ndani ya hiyo nyumba, but wakati alitoka tu alikuwa asikii vizuri, ni mgonjwa, alibeba mtoto akatoka, nyumba ikaungua nyuma yake. Majirani walikuja, nyumba ilivunjwa ndio ikazimwa, lakini tunashukuru kaunti ya Isiolo kwa sababu zimamoto ilifika kwa wakati na iliokoa pakubwa sana, kwa sababu tulikuwa na nyumba ya mbao jirani, kuna nyumba ambayo ilikuwa very close, kwa sababu ya zimamoto kufika kwa wakati, na hiyo wafanyikazi ya fire hiyo ya kuzima walikuwa watu wazuri sana, tunawashukuru, waliokoa.
Hiyo nyumba tu ndio iliungua kila kitu, lakini haikuenda kwa jirani. Pia vijana wetu wa Ola Bule tunawashukuru sana, walifanya bidii sana. Kila kitu ikitokea iko na sababu. Ni msiba, lakini sisi kama Ola Bule tunasema alhamdulillah, Mungu atubadilishie na mazuri, na tuna appeal kwa any well wisher, gavana wetu, women rep wetu, viongozi wetu wa Isiolo, wote wakimbie kwa hii family, waokoe, kwa sababu hakuna kitu imebaki, hata uniform ya shule. Walitoka tu na roho zao. Tunawaomba mwasaidie, kwa sababu kwa sasa tuhuzunike pamoja.
Naam, ndiyo mabaki ya nyumba ambayo iliweza kuteketezwa na moto mwendo wa saa 1 asubuhi ya kuamkia leo, ambapo tayari familia moja imeweza kuathirika na moto huo, na inakisiwa kwamba moto huo imeweza kuteketeza kila kitu ndani ya nyumba hiyo ikiwemo mavazi, vitabu vya wanafunzi pamoja na mahitaji muhimu, bidhaa muhimu katika nyumba hiyo. Hivyo basi wakazi wa eneo hili la Ola Bule wameweza kutoa wito kwa serikali ya gatuzi la Isiolo pamoja na wahisani kuweza kujitokeza na kuweza kuwapa familia hiyo zile mahitaji ya dharura ili waendelee na maisha yao kama ya kawaida. Nikiripotia runinga ya Waso kutoka eneo hili la Ola Bule, jina langu ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.